Nitakuwa na mtu kutoka OSHA. Huyu ni Joshua Matiko ambaye ni mkurugenzi wa mafunzo na utafiti. Na OSHA hao ni wakala wa usalama na afya mahala pa kazi. Habari za asubuhi.
Nzuri sana.
Karibu sana Matiko.
Asante sana.
Tuanze kwanza kufahamu jukumu lenu haswa kubwa ni lipi?
Okay. Nafikiri kabla hatujazungumza habari ya jukumu, nizungumze tu kwamba OSHA ilitoka wapi na iliundwa vipi.
Sawa sawa.
Ya kabla OSHA haijaanzishwa mwaka 2001, yes, nyuma yake kulikuwa kuna kitengo kimoja kinaitwa Factories Inspectorate ambacho kitengo hicho kilikuwa chini ya Labor Commissioner na kimekuwepo tangu mwaka 1950.
Na moja.
Kwa hiyo iliyofika miaka ya 90 mwanzoni mwishoni, serikali ikawa inajaribu kubadilisha taasisi zake zile ambazo zina uwezo kufanya biashara zikawa zinabadilishwa kwamba ziweze kukusanya na ziweze kujiendesha. Kwa hiyo OSHA ikawa ni mmoja katika taasisi hizo ambao mchakato ulianza, uliofika mwaka 2001 ndio OSHA ikaanza sasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa nirudi kwenye swali lako kwamba yes, majukumu yake hasa ni kwamba mahali pale ambapo kuna uhusiano kati ya mfanyakazi na mwajiri, lengo la OSHA ni kuhakikisha kwamba mfanyakazi yule anafanya kazi katika mazingira ambayo hayawezi kumsababisha ama akaumia ama akapata ugonjwa unaotokana na kazi.
Kwenye jukumu.
Kwa hiyo kwa ufupi kabisa, hilo ndio jukumu la OSHA.
Tukizungumzia mazingira ya kazi ya Tanzania yakoje?
Sio mazuri sana, kwa sababu tatizo letu tulionalo ni kwamba uelewa wa watu kuhusu masuala ya afya na usalama mahali pa kazi ni mdogo sana, na hiyo imechangiwa sana na kitu tunaita umaskini, kwamba kwa mfano kama mwajiri mfanyakazi akitaka kwamba adai mazingira mazuri ya kazi, anaambiwa kwamba acha kazi, kwa sababu yule mwajiri anajua kwamba akiacha kazi huyu kesho yake atapata mtu mwingine.
Tapata mtu mwingine.
Yes. Kwa hiyo umaskini umechangia sana kiasi kwamba hata wafanyakazi hawana hata ule uwezo wa kudai haki zao, na kwa sababu sasa unachangiwa na hao waajiri ambao hawafahamu mambo yanavyotakiwa kuwa. Yeah.
Nini haswa ambacho kinakosekana kwenye mazingira ya kazi ya Tanzania?
Na nadhani kinachokosekana sana ni mifumo. Ukiangalia kama sasa hivi Tanzania tunachofanya ni kwamba tunapokuwa tunaenda kufanya hizo kaguzi hizo, tunafanya zile kaguzi katika vipande vipande, kiasi kwamba hatumshirikishi sana yule mwajiri ambaye anapaswa yeye mwenyewe kwamba mazingira yake ya kazi yanakuwa sahihi. Kwa hiyo tukiweza kuweka mifumo ambayo inamfanya mwajiri mwenyewe kwa kushirikiana na wafanyakazi wake waanze kuona kwamba mazingira ya kazi kwao ni kitu cha msingi, nadhani tutakuwa tumeshafika mahali fulani hivi.
Ukiangalia sheria ya usalama mahali pa kazi ya 2003 inagusa hasa sehemu gani?
Kimsingi ukiangalia jinsi ile sheria ilivyo ni kwamba inagusa sehemu zote, kwa maana kama nyumbani kwako ambaye unamfikiria kama ni mfanyakazi, sheria inatakiwa ije iangalie yeye huyo mfanyakazi pale nyumbani kwako anafanyaje kazi. Kila mfanyakazi, hakuna inayebagua
Labda tuanze kuangalia wajibu wa mwajiri afu
ya kazi, kwa sababu sheria ukiangalia kimsingi majukumu makubwa sana amepewa mwajiri, kwamba yeye ndo atahakikisha kwamba mitambo anayotumia ni salama, vifaa anavyotumia wafanyakazi ni salama. Hata kwa mfano kama analeta kemikali kwa ajili ya wafanyakazi kutumia, ahakikishe kwamba zile kemikali zinatumika salama. Sasa kimsingi majukumu yote ya afya na usalama mahali pa kazi amepewa mwajiri. Sasa ukija kwa mfanyakazi, sasa sheria inasema hivi, mfanyakazi anatakiwa ashirikiane na mwajiri kuhakikisha kwamba majukumu aliyopewa mwajiri yanatekelezeka. Kwa hiyo kwa mfano anaambiwa ahakikishe kwamba analinda usalama wake yeye mwenyewe, lakini vile vile ahakikishe kwamba analinda usalama wa mtu ambaye anafanya naye kazi. Ahakikishe kwamba mwajiri akiweka vifaa vya kutumia kwa ajili ya kulinda wafanyakazi wasiumie, anavitunza visilete shida. Na sheria imeenda mbele, imetoa adhabu kwa mtu ambaye atakiuka hayo maagizo ya sheria, ya kwamba mtu kama atashindwa kufanya hivyo, adhabu anayopewa chini kabisa ni 100,000 na kuendelea, au akafungwa miezi 3 au zaidi, inategemea hakimu ameamuaje siku hiyo.
Na ili la sasa la kuangalia mazingira ya kazi na vingine kama hivyo lipo Tanzania, hususan kwa mwajiri na mwajiriwa?
Lipo kwa sababu ndio maana tunasema sheria ipo. Of course inaweza likawepo kwenye vitabu kwa maana kwa sheria ya sasa.
Kwenye utendaji kule.
Kwenye utendaji ni issue nyingine sasa, kwamba inawezekana wa nani.
Tunaosema enforcement haikai vizuri, lakini kimsingi wale watu ambao tumeshawahi kuwafikia hicho kitu kinafanyika. Yeah.
Mtazamaji, kama ni kwanza unajiunga nasi, hili ni Jahara kutoka hapa Mlimani TV na niko na Joshua Matiko, huyu ni mkurugenzi wa mafunzo na utafiti kutoka OSHA. OSHA hawa ni wakala wa usalama na afya mahala pa kazi, tukijaribu basi kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na usalama, lakini pia afya sehemu zile za kazi, na hizi zinagusa sehemu ama kazi tofauti, na hata hapa nilipo pia nafikiri baada ya kuondoka ataniambia kama nipo salama ama la. Tuangalie sheria ya Tanzania zinatoa msimamo gani juu ya afya na usalama wa kazi, sehemu za kazi.
Msimamo ni kama ule niliosema. Labda kabla sijasema hilo, niseme kitu kimoja kwamba waajiri wote ambao wanafanya kazi Tanzania hapa, kwa maana kwamba wanafanya biashara, mwajiri yule ambaye anataka afanye biashara hasa aende kwenye hatua za kimataifa, kama hawezi kuzingatia masuala ya afya na usalama mahali pa kazi, huyo hawezi kupenetrate kwenye biashara ya kimataifa. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano makampuni makubwa yanayokuja hapa Tanzania yanakuja na sheria zao. Of course wanakuja hapa wanakuwa wanalegalega kidogo, kwa sababu wanakuta sisi bado hatujakuwa mahali ambapo tunatakiwa kuwa, lakini wao wanajua kwamba huwezi kutenganisha mtaji wa biashara na mtaji wa watu, kwa sababu haileti maana wewe ukaenda mahali ukanunua mashine ya billions of money, alafu ukaja ukampa mtu ambaye ni mgonjwa mgonjwa hivi akaanza kuiendesha, akiharibu maana yake utarudi kwenye gharama kubwa kununua mashine. Kwa waajiri ambao wako serious ni kwamba pamoja na kwamba wanalinda mashine zao, lakini at the same time ni lazima walinde wafanyakazi ambao wanawafanyia kazi. Kwa hiyo msimamo sisi tunaotoa kwa maana ya sheria ni kwamba mwajiri, mfanyakazi na hata jamii kwa ujumla ni lazima wahakikishe kwamba mazingira ya kazi yanakuwa salama kiasi kwamba mtu akitoka nyumbani akienda kazini au na uhakika kurudi nyumbani akiwa salama, au mtu akiajiriwa anatakiwa afanye kazi au na uhakika kustaafu kabla miguu yake haijakatika. Kwa hiyo ndio msimamo ambao tunataka ueleweke vizuri kwenye sheria.
Labda tuangalie sasa juu ya sheria imeweka wajibu gani kwa mfanyakazi.
Wajibu wa sheria kwa mfanyakazi ni kama ule niliosema kwamba mwajiri ana majukumu yake. Sasa bila mwajiriwa mfanyakazi kumsaidia, majukumu yake hayawezi kukamilika. Ndio maana tunasema kwamba anatakiwa yeye mwenyewe ajilinde, atumie vifaa ambavyo mfanyakazi mwajiri amempa kwa usahihi, alafu ahakikishe kwamba anamsaidia mwajiri kutii sheria kama ambavyo inahitaji.
Vipi kuhusiana na kuna adhabu yoyote ambayo huwa inatolewa kwa waajiri wanapokiuka ama waajiriwa wenyewe wanapokiuka sheria hizi?
Yes, adhabu ziko nyingi, kwa sababu kama kawaida ni kwamba sheria yote inapokuwepo ni lazima itengeneze adhabu kwa mtu ambaye hawezi kufuata. Katika hali ya kawaida hivi zamani huko kabla hii sheria mpya haijaanza, ni kwamba mwajiri akikutwa amekiuka lolote, ilikuwa moja kwa moja anapelekwa mahakamani na kesi ikiendelea, akishindwa anatozwa faini. Lakini baadaye shirika la kazi duniani ambao ndio linaongoza ya mambo likaja likaona kwamba OSHA, kwa maana wale inspector ni wadau muhimu sana katika biashara ya kila mtu, kwa maana kwamba OSHA nzuri, mwajiri atapata faida. Kwa hiyo tukasema hapana, badala ya kushikana na kupeleka mahakamani moja kwa moja, tuanze sasa kwanza kwa kufuata hatua kwamba nimekukuta umefanya makosa 1 2 3. Cha kwanza natakiwa nikuelekeze kwamba, kwa sababu zamani ilikuwa ni kwamba sikuelekezi kwamba hiki kifanyeje, moja kwa moja nakupeleka mahakamani. Lakini tukasema hapana, ni lazima kwanza mueleze mwajiri kwamba umefanya kosa, lakini namna ya kurekebisha ni 1 2 3. Halafu unampa siku kulingana na kosa lenyewe jinsi lilivyo. Inawezekana wiki 2 3. Baada ya hapo sasa unarudi kuja kuangalia ile kosa kama limetekelezwa. Kama limetekelezwa, unatoa kitu kinaitwa kwa sababu kitaumiza watu. Baada